Kama ilivyo kwa watu ambao wakifanya mazuri hujizolea umaarufu katika nyuso za vizazi vilivyopo, lakini pia hata vile vya baadaye, basi ndivyo ilivyo kwa Waafrika wengi waliopo Afrika ya Magharibi kuhusu kumbukumbu ya kisiwa cha Kunta Kinteh. Leo na kufahamisha kuhusiana na kisiwa hiki cha Kunta Kinteh. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Frank Damas. Unapozungumzia kisiwa cha Kunta Kinteh, basi hutoliacha gizani jina la kijana jasiri wa Kiafrika anayefahamika kwa jina hilo hilo la Kunta Kinteh. Alexi Haley katika riwaya yake ya Roots, yaani Mizizi, anasimulia namna ambavyo Kunta Kinteh aliishi maisha ya mateso utumwani katika Amerika ya Kusini. Kulingana na riwaya ya Roots, Kunta Kinteh alizaliwa mwaka 1750 katika kijiji cha Jufure, kabila la Mandinka, na hii ilikuwa ni katika nchi ya Gambia. Siku moja mnamo mwaka 1767, wakati Kunta Kinteh akitafuta kuni msituni ili kujitengenezea ngoma kwa ajili ya mdogo wake wa kiume, watu wanne waliibuka ghafla na kuanza kumfukuza, wakamzidi mbio na kumkamata kama mateka. Na alipozinduka kutoka kwenye usingizi mzito, akajikuta amefungwa kitambaa usoni, mdomoni pamoja na kamba mwilini. Yeye na wenzake walitupwa ndani ya meli ya watumwa na lengo lilikuwa ni kuwasafirisha kuwapeleka katika bara la Amerika ya Kusini. Na kwa wakati huo, tokea karne ya 15 mpaka karne ya 19, Waafrika wengi kutoka Afrika ya Magharibi, lakini pia Afrika ya Kusini Magharibi katika nchi za Angola na Namibia, walikuwa wakikamatwa kama watumwa na kwenda kuuzwa katika bara la Amerika ya Kaskazini na Kusini, na huko walifanya kazi katika mashamba ya pamba, sukari, na wengine pia walifanya kazi za viwandani, huku wengine wakitumikishwa katika machimbo mbalimbali. Kisiwa cha Kunta Kinteh kipo ndani ya mto Gambia na kilipewa jina hili la Kunta Kinteh kama ishara ya kumbukumbu ya biashara ya watumwa ambayo ilihujumu utu wa Waafrika kwa kuuzwa kama bidhaa nyinginezo sokoni. Kisiwa hiki kilikuwa kituo kikubwa cha kusafirisha watumwa kuelekea bara la Amerika ya Kaskazini, lakini pia Amerika ya Kusini. Hivi sasa watu wa eneo hilo huwa wanajifuta machozi kuhusu kumbukumbu mbaya ya biashara ya utumwa kwa kukusanya mapato yanayotokana na watalii kutoka maeneo mbalimbali duniani. Watalii hawa huwa wanakuja kuangalia mahali ambapo Kunta Kinteh aliishi, lakini pia kuangalia madhila ambayo Waafrika wengi waliokamatwa miaka hiyo wakati wa utumwa na kupelekwa utumwani katika mabara ya Amerika ya Kaskazini na Kusini walikuwa wakitokea. Mnamo 2003, shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa, yani UNESCO, liliidhinisha rasmi kisiwa hiki cha Kunta Kinteh kuwa ni urithi wa dunia. Hivi sasa kisiwa hiki huwa kinawakutanisha maelfu ya watu kutoka sehemu mbalimbali duniani ili kufurahia vivutio mbalimbali vilivyopo. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Frank Damas.